Msichana. Sasa mimi naongea kama mama mjumbe, badilika. Na usipobadilika, hilo swala mimi nitalivalia njuga. Huwezi kuniharibia mtaa wangu, huwezi kuniharibia wasichana wangu kama hivyo. Hivi hata wasichana wenzio wanavyokuona hivyo, wanafikiria nini? Ni bora basi hata ungekuwa we ni msichana tu bado upo upo. We ni mke wa mtu, jiheshimu. Huwezi kutuachia mapaja nje hivi. Unafundisha nini hasa jamii? Unafundisha nini hasa wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa? Hiyo sio tabia nzuri. Na naomba unapotoka hapa ukavae nguo. Acha kutembea uchi barabarani. Yo, msichana una aibu wewe. Hebu nenda kavae nguo huko.
Lucas. Lucas.
Nani?
Wewe njoo bwana.
Niambie.
Unaleje mpaka sasa hivi?
Nimechoka.
Umechoka siku ulikuwa unafanya kazi gani?
Jana kuna kikazi nikifanya.
Asa sikia, kabla ya yote nilikuwa nakuletea taarifa zako. Mume wake jana kashajua. Kashajua kabisa kama anatembea na mke wake. Na hii ishakuwa tatizo jana.
Tina, nani kamwambia? Nani kamwambia Tina?
Sasa sikia na mtandao unavyojulikana kabisa, hauna skendo. Baba mchungaji. Kazi kwako.
Tina, yule baba mimi namjua Tina. Yule baba mimi namjua vizuri, usimwone yule baba kipara chake. Ah, Tina. Mimi ile sadaka nitakuwa napata wapi pesa zangu? Ah, yule baba namjua vizuri. Wewe mjua, aliwe kulikosa siku moja. Tina, ah. Mwanangu umeharibu hapo, umezingua.
Wewe sikia, mimi mwenyewe kwanza sielewi. Hizo taarifa tu nimekuletea za ndani.
Mwanangu wewe umezingua, yaani umezingua. Ah. Tina, ah. Hey. Ah. Umezingua mwanangu.
Oya, mimi ndo hivyo na pepo.
Ah, yule baba namjua vizuri yule. Anamjua na kipara chake yule. Mambo vipi?
Poa za kwako?
Sasa nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Nimekumisi sana.
Nimekumisi pia.
Kweli.
Poa.
Kwa hiyo, nipange. Nafanyaje?
Twende nyumbani.
Nende nyumbani? Ah. Nyumbani sasa hivi.
Basi twende kwako.
Ah, hamna bana. Wewe ni muda mwingine wewe unanielewa. Mimi hapa mtaani naheshimika mno. Afu kila mtu ananifahamu sana. Yaani unataka tukiwa tunapokutana twende nyumbani. Tunapokutana twende nyumbani.
Basi twende guest.
Sitaki.
Ha? Kila sehemu utaki. Nyumbani kwangu utaki.
Nimekwambia hivi, kukupenda mimi kusio kigezo cha kunifanyia wewe vyote vile unavyojisikia bana.
Sasa
Afu kumbuka wewe ni mke wa mtu.
Lucas, wewe si mpenzi wangu.
Hata kama bana
Sasa mimi nataka niwe free na wewe muda wote. Nyumbani kwangu utaki, nyumbani kwako utaki, guest utaki. Haya.
kuna muda wa kukutana. Hii siku unajua kabisa siku ya kukutana. Sasa leo ni siku ya kukutana. Wewe unajua kabisa Jumanne ndio siku ya kukutana. Kwa hiyo leo Jumanne.
Wewe unasema ni miss mimi.
Sasa hata kama leo si Jumamosi, wewe usivumilie leo Jumamosi. Acha mambo yako mwanamjambo.
Lucas, Lucas sijui wewe ni mwoga eh?
Nipo ndo mguu bure.
Nishakwambia yule mwanaume nimemweka hapa, afu unaogopa. Unaogopa nini wewe?
Hata kama wewe mali ya mtu wewe, vitu vingine vitu tunaiba, sisi tunaheshima. Mtu akinikuta na heshima zangu fulani hivi nimepiga tai, naweza akaamini
Ah, bwana eh. Hebu njoo hapa, mimi nimekuona.
hata kama
Basi Lucas.
nimekumisi pia, lakini hata kama
Hebu niangalie basi Lucas. Kwani unaniogopa?
ama sio kwamba nakuogopa, yaani mimi nahofia maisha yangu.
Ni kiss. Ni kiss, ni kiss.
Hamna pia.
Wewe Lucas wewe. Wewe Lucas. Wewe Lucas wewe. Wewe.
Wewe Lucas. Wewe Lucas wewe. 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 Wewe mpumbavu. Huwezi kunichanganya. Wewe mimi nakuua siku moja. Mpumbavu wewe. Wewe.
Bwana Mr. Kipara, mimi nimekuita hapa na kukuita kwangu nina jambo moja tu, ama kuhusu huyo mke wako. Mkeo anatudhalilisha sisi wanawake. Mke wako ana tabia chafu chafu chafu, na sijui wewe unafikiria nini kuhusu huyo mwanamke, huyo mke wako. Afu kibaya mno, hajitambui kama yeye ni mke wa mtu, anatuvalia uchi mtaani, anatembea kama vile mapaja yako nje hadharani. Hivi anashindwa kujitambua kama yeye ni mke wa mtu? Hivi anatuonyesha nini au anaonyesha nini jamii? Hivi mke wa mtu ndo anastahili kuvaa kama vile? Mke wa mtu anatembea uchi barabarani? Mke wa mtu hajitambui, hajielewi, hajui nini maana ya mke wa mtu. Tumechoka na tabia zake Mr. Kipara. Na kama mke wa ndoa, yale sio mavazi ya kuvaa kwenye jamii. Anatuelimisha nini? Mke wa mtu anavaa uchi, mke wa mtu ajistiri. Nini maana ya mke wa mtu? Au wewe mwenyewe unashindwa kukaa na mke wako ukamkanya, unashindwa kumwelewesha mke wangu 1 2 3. Hivi hauoni hata aibu kwa jamii? Au hata watu waliokuzunguka hawakushauri lolote kuhusu mavazi ya mkeo? Mr. Kipara, mkanye mkeo, ile tabia anayofanya sivyo.
Mama mjumbe, mimi unachokiongea nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Lakini mimi binafsi mpaka sasa hivi nayapitia mazito sana, hasa kuhusu ndoa yangu. Mimi mwanzo nilijua yule ni mke, lakini kweli yule ni mwanamke. Nataka kuambia mama mjumbe, sijawahi mtokee nimuoe mke wangu, nimekutana naye mara moja. Basi na mke wangu kila la siku ananitukana na kunidhalilisha.
Na kingine hivi, Mr. Kipara, unajua kama mkeo anatembea na mchungaji?
Na kuhusu swala la mchungaji, mimi najua ukitaka kumuudhi mke wangu, nimwambie swala la mchungaji. Hilo ni tatizo. Sasa mimi mchungaji, mama mjumbe, sijajua nifanye nini. Na kuna muda mwingine natamani nimwache. Nasema nitoka kusema nikifika nyumbani namuacha, lakini nikifika nyumbani haiwezekani.
Tatizo la nyie wanaume, mnaolea tamaa, mnaacha wake zenu ndani, mnawafuata wanawake wengine nje.
Mimi mama mjumbe, yule sikumuoa mimi kwa matakwa yangu. Yule aliniorea ni mama yangu. Na mpaka sasa hivi ninachosema kwangu mimi, natamani kumwacha, lakini naogopa kwamba mamangu alipo huko anaweza akakasirika. Mamangu ameshafariki. Ndio maana mimi nakaa naye vile.
Hebu ona kama hivyo, umevaa kanzu vizuri, umependeza, lakini mkeo mtaani huko anaonekana uchi, anajidhalilisha. Na sio kujidhalilisha yeye tu, anakudhalilisha hadi wewe. Hivi hata kama hauoni, au usije, mkeo anatia aibu. Umependeza, lakini mkeo mtaani huko anaonekana uchi, anajidhalilisha. Na sio kujidhalilisha yeye tu, anakudhalilisha hadi wewe.
Basudi, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Nahitaji kurudi nyumbani kwangu. Ninachokuomba, naomba umtoe yule mwanamke rudi kwao. Mimi maisha ya kutangatanga binafsi nimeyachoka.
Hivi Masudi, wewe una akili timamu kabisa.
Mm.
Kabisa kabisa.
Kabisa zimejaa.
Ulichokichokuondoa pale ni nini?
Yule mwanamke
Na sasa hivi yupo nani?
ndio nataka aondoke.
Hawezi kuondoka. Nisikilize kitu kimoja Masudi. Mimi na wewe na picha yako nilishaifuta ndani ya kumbukumbu ya akili yangu. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe kama ilivyoamua hivyo kubaki huko, wewe endelea kubaki huko.
Kwa sababu gani kaondoka?
Sikaamua tu wewe mwenyewe kuondoka.
Ukitaka kujua yuko wapi?
Sasa mama yule ni mkubwa, anavyoamua kuondoka mwache aende.
Kwa hiyo ni mkubwa, kwa sababu ni mkubwa ukamwacha hata kaondoka. Unaitika bila wasiwasi. Wala roho haikugongi, moyo haugongi kabisa.
We Tina! Abe.
Habari yako Tina?
Salama mwa mjumbe, shikamoo.
Marahaba, za kwako?
Sijambo.
Kuna taarifa nazisikia wewe na huyo nani huyo anaojiita nani huyo mchungaji.
Kuhusu nini?
Wewe hapo na wakuadia wake za wenzio nampelekea yeye. Ni kweli? Ni kweli?
Hapana, kuhusiana na hizo taarifa hata mimi mwenyewe nazisikia sikia, lakini kuhusiana na kumkuadia mchungaji wake za watu ni uongo mtupu, kwa sababu hizo stories toshe mimi mwenyewe sina uhakika nazo kama eti wanasema mimi ndo nachukua na hela za mchungaji. Ni uongo, sababu mchungaji mwenyewe ndo anayekula kondoo wake.
Mbona kila mtu anasema Tina Tina ndo anakula hela za mchungaji hivi? Kwa nini watu wakuzushie wewe tu? Sasa nisikilize Tina mwanangu, hiyo tabia kama unayo naomba ujirekebishe, sio vizuri na wala sio tabia nzuri. Umenielewa? Na huyo mchungaji huyo mfate, mwambie ajirekebishe. Kama ataendelea hivyo hivyo na hiyo tabia yake, na kanisa lake mtamfungia. Sawa?
Sawa.
Naomba umpelekee taarifa.
Sawa mjumbe, haya sawa, taarifa zitafika.
Umenielewa? Sawa. Zifike na mzifanyie kazi, na sitaki tena kusikia habari yoyote mbaya.
Sawa.
Weza. Weza. Njoo. Ondoki, tutawasiliana. Kaje? Mama nenda, tutawasiliana. Ah,